Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Aya bwana, huyu ni Ali Kamwe Shabani, waziri wa masimango barani Afrika. Yaani ni msemaji ambaye kwanza taaluma yake ndiyo ambayo inampa jeuri kwa sababu anajua vitu vingi sana, lakini pia kazi yake. Sasa hatimaye Ali Shabani Kamwe kutoa majibu na kuwajibu National Al Ahly huko huko, yale kijana haogopi, yeye anatembea nao bwana. Kumbuka kwamba National Al Ahly wao wanaamini kwamba ndio klabu namba moja barani Afrika na wana ubora mkubwa sana kuliko ambao wapo nao Young Africans. So moja kati ya vitu ambavyo ni faraja na furaha kwao ni kwamba wanaamini kwamba Young Africans hawezi akapindua chochote sana, atafute sare, sio ushindi katika dhidi yao. Wao wanaweza wakampasua hapa na wakaja wakachukua alama zingine kule New Amaan Complex. Waarabu bwana, wana namna fulani ambayo huwa wanaitumia kukutoa mchezoni, wanakupanikisha maneno yao ya kashfa sana ambayo mara nyingi yanampanikisha mtu na kutoka kimchezo. Sasa hiyo ni psychological term ambayo watu wa psychology wanaijua na wanajua namna gani ya kuicreate. Sasa Ali Shabani Kamwe kawaida yake anakupa vidonge vyake pale pale kwamba hakuna kupoa, hakuna kuboa, hakuna unyonge. Ali Shabani Kamwe baada ya kauli hizo sasa yeye kuna maneno manne tu ambayo aliyazungumza kuashiria kwamba wapo strong kwa ajili ya mpambano, sio maneno maneno. Sasa Ali Kamwe anasema kwamba ni wakati ambao kila mmoja anacheza na 50 zake kwenye mahesabu yake. Kwanza wachambuzi watazungumza ya kwao, zile ni 50 za kwao za ngazi zao au za majukumu yao. Watazungumza juu ya ubora wa National Al Ahly na juu ya udogo wa Young Africans, lakini pia watazungumza matarajio yao na mafikirio yao. Lakini pia National Al Ahly watajigamba kwa sababu ya ardhi ya nyumbani, watajigamba kwa sababu wako katika zoni ambayo maandalizi yote wamewafanya wao lakini wakumbuke kwamba National Al Ahly sio klabu ambayo inaweza ikashtua zaidi Afrika, kwa sababu tayari ni klabu ambayo imeshazoeleka. Ingekuwa ndo klabu ya kwanza kucheza nayo basi ingekuwa ngumu, lakini kumbuke kwamba Young Africans ameshawahi kucheza na National Al Ahly. Lakini pia unapokuwa shujaa usiulize unaenda kukutana na nani kwenye mapambano. Wewe jua tu kwamba maandalizi yako ndio ukuu wako. Sasa sisi hatujibu kwamba kwenye vipaza, sisi tunaenda kujibu uwanjani. Walizungumza mengi sana wakati tunaenda kukutana AS FAR Rabat, lakini at the end of point tuliwachakaza. Walizungumza mengi sana tulivyokutana na JS Kabylie, lakini at the end tuliwaonyesha nini ambacho tunakihitaji. Kama ambavyo tulisema Young Africa this time around hatutanii, na tunaendelea kuonyesha kwamba ni kwa namna gani we are so serious rather than serious. So ladies and gentlemen, Ali Shabani Kamwe yeye bado anatumaini na klabu ya Young Africans, ana imani wanaenda kuua jitu. And this is their promise and their massive thing for Young Africans to group stage of CAF Champions League and the third tournaments of group stage B, Young Africans and National Al Ahly, they're going to fight with, and their dream is to make sure that they got 3.0, either draw that could make the position to the group to be clear. This is massive for Young Africans, but the game will be on and we shall be live. Don't go far, but find out.